Mimi historia yangu kwa kweli siwezi nikasema kwamba ilianzia kanisani, isipokuwa katika malezi yangu nimelelewa sana katika mambo ya kidini dini. Kwa hiyo hali nilizoeleka hiyo, na kiasi kwamba hata wakati nipo sekondari watu walianza kuniita mimi kama nani, padri, mchungaji. Na nimekwenda ni chuoni na sekondari, nimesomea sekondari ya ufundi Mtwara, na chuo nikaenda chuo cha ufundi Arusha, Arusha Technical College. Lakini kule kutokana na jinsi ambavyo nilikuwa napenda sana mambo ya Mungu, wakawa wengine wananiita mchungaji, wengine wakawa wananiita mwalimu. Kwa hiyo roho ya kiutumishi utumishi ni kama ilikuwepo kwa muda mrefu sana, na hata baada ya kumaliza masomo yangu ya kawaida na kupata ajira hapa Tabora, vivyo hivyo hata meneja wangu mkuu alizoea kuniita padri, kwa sababu anajua ni mtu natoka kule kusini na kule wanatumia sana jina father au padri. Kwa hiyo kaniita padri, japokuwa bado nilikuwa sijawa padri, nilikuwa tu mkuu wa mafundi pale nani. Kwa hiyo nimekwenda namna hiyo. Nakumbuka kipindi nikiwa hapo kiwandani, mzee wa kwanza kabisa kunifuata alikuwa marehemu Nkugwe. Marehemu Nkugwe aliniona na akaniambia, mimi naona wewe unafaa kuwa mchungaji. Yeye mzee akaniomba, akamwambia sawa, lakini nitaangalia. Aliendelea kunifuatilia sana. Sasa kweli nilikuwa nawaza naweza nikaacha kazi nikaingia huku, lakini je, kweli maisha ya huku nitayaweza? Kwa sababu kile nilichokuwa napata pale kazini, yeah, na nikiona maisha ya uchungaji, kwa sababu tayari nilikuwa kanisani na kuna wakati nilikuwa katibu na nilikuwa naona jinsi ambavyo mchungaji wangu kila anachokipata, iye ilikuwa inanipa shida, ilikuwa inanipa shida sana kuweza kukubali. Hatimaye yule mzee hakuishia hapo. Siku moja nikiwa kazini alikuja nyumbani, wakati nilikuwa naishi maeneo haya haya ya Mwanza Road, sehemu ya pili, upande wa pili wanaita Mabatini. Akamfuata mke wangu akamwambia, bwana, inawezekana pengine wewe ndio unamzuia mume wako asiache kazi na kuingia kanisani. Asema mimi mwenyewe natamani sana hiyo kazi za Mungu, wala msije mkadhani kwamba mimi ndio kikwazo. Mimi na mimi natamani, lakini labda yeye mwenyewe bado Mungu hajamruhusu. Basi ikabaki hivi. Yule mzee alinifuatilia fuatilia, mwisho wake akaacha, baada ya kuona kwamba mwelekeo sina. Alikuja mchungaji mmoja, yule mchungaji alitoka Kongwa, alikuja kwa ajili ya mazoezi, lakini alikuwa ni mtu wa Biharamulo na alikuja kufanya mazoezi katika kanisa letu hapa la Mbugani, na kwa sababu wakati huo nilikuwa na nyumba yangu hii hii, lakini sio majengo haya, majengo ya kwanza ambayo nimeshatoa mimi. Nilijitolea yule mtumishi aliyokaa hapa hapa nyumbani kwangu. Kwa hiyo katika kukaa hapa akasema, mimi naona wewe una roho ya kitumishi. Kwa muda ambao nimekaa hapa naona kwamba yamkini utakuwa mtumishi mzuri. Nikamwambia sasa sijui, inawezekana ikawa hivi. Na akaniambia bwana, hapana, mimi nakushauri uingie kanisani. Nikamwambia sawa, nimesikia. Kama Mungu atapenda basi. Nakumbuka yule mtumishi alikwenda wakati tulikuwa na Askofu Ntiruka, akamfuata Askofu Ntiruka akamwambia kule ninakoishi, kwa sababu ni watu wa huko huko Biharamulo, sema kule ninakoishi yule bwana anayeishi naye pale anaonekana ana roho ya kitumishi, ningekushauri huyu mtu umpeleke chuoni tu akasomea uchungaji. Yule mzee akamwambia haya, uje naye siku moja. Na kwa siku moja tulienda pale kule cheo, fika pale unajua ni matembezi ya kawaida. Sasa huyu namfahamu, akasema siwezi nikampeleka chuoni mpaka apitie kwanza Bible school. Basi tukaachana hivyo. Kwa hiyo nakuta kuna mtiririko fulani ambao ulikuwa unafuatana fuatana. Baadaye kweli nikaamua kuingia Bible school. Nikasoma Bible school miezi 3, baadaye nikaingia miezi 6. Nilipoingia miezi 6, nakumbuka ambaye sasa hivi ni askofu wa Kibondo, wakati huo alikuwa mkuu wa chuo chetu cha Bible School hapa TATC. Akaniambia, mimi wewe naona hapana, kuna roho ya kitumishi. Kwa hiyo sasa nimekuteua ufanye mtihani wa masomo ya theolojia ukachukue diploma. Sasa kauli hiyo ya diploma ilianzia kwa Canon Nkugwe, na alisema hivi hivyo, ukikubali nitamshawishi askofu Uende ukachukue diploma, utaanzia cheti. Huyo ambaye alikuja niishi naye hapo nyumbani kwangu, naye alitamka neno hilo hilo. Sasa nakuja wakati na kita Canon nani Ndenza, naye ananiambia jambo hilo hilo. Basi wakati nasoma kozi ya miezi 6, kipindi hicho hicho ndipo nilipofanya mtihani wa kuingia theolojia wa diploma. Wenzangu wote katika grupu tuliofanya mtihani ni peke yangu tu ambaye nilisoma diploma, wenzangu wote walikuwa cheti. Kwa neema ya Mungu nikafaulu. Nikafaulu ndio nikaingia chuo cha theolojia ya Msalato. Kwa hiyo nikasoma pale miaka yangu mitatu. Baada ya kumaliza miaka mitatu, basi kituo changu cha kwanza nilipangiwa kanisa kuu kama mchungaji msaidizi. Nimetumika pale kama miezi mitatu minne. Baadaye ambaye alikuwepo pale, huyu ambaye sasa hivi ni Askofu Ndenza, alikwenda Kibondo. Alipokwenda Kibondo pale pakabaki nani? Pakabaki wazi. Kwa hiyo nimekaa pale kanisa kuu nikiwa shemasi, niliachiwa kanisa kwa muda wa mwezi mmoja. Kiutaratibu kama shemasi siwezi nikaachia kanisa kuu. Ndipo pakafanyika tena mabadiliko, nikapelekwa mimi Bible School kuwa mkuu wa chuo msaidizi, na aliyekuwa mkuu wa chuo msaidizi kule Bible School mchungaji Kimuga ndio akaletwa kanisa kuu. Kwa hiyo nimekuwepo Bible School takriban miaka miwili. Baadaye nikapata nafasi tena ya kwenda kusoma St. John's University kwa ajili ya kwenda kuchukua degree. Kwa hiyo nimekwenda Dodoma. Mwaka wangu wa mwisho, semester ya mwisho, kabla sija napata taarifa kwamba umeteuliwa kuwa katibu mtendaji. Ilikuwa ni jambo la kushangaza kwangu kwa sababu sikutegemea kabisa kabisa kwamba ningeweza kuchukua nafasi kama hiyo. Akili yangu na mawazo yangu yote na tulivyojitioni na mama ni kwamba ukishamaliza hapo, huko tutakapopangiwa vijijini, basi tukashughulike sana mashamba, kwa sababu maisha ya kichungaji kwa tunajua tufanye kazi sana kwenye mashamba ili maisha yetu yaende vizuri. Lakini cha ajabu nikaambiwa, bwana, utakuwa katibu mtendaji. Hilo lilinishtua sana na lilinifanya niwaze sana. Nikasema hiyo nafasi nitaifanya kweli, nitaiweza? Haijalishi mimi mambo ya utawala nimeyafanya, na pia nishapelekwa kozi ya utawala wakati nipo kiwanda cha nyuzi, na nilikuwa miongoni mwa maafisa wa kiwanda cha nyuzi. Lakini sasa huko ilikuwa ni mambo ya duniani. Sasa huko kanisani kwangu ilinipa shida. Hatua niliyochukua ni hii, kwa kuona kazi iliyopo mbele yangu, kwa sababu sijui nitakwenda nayo vipi, nikaanza kuwatafuta watu ambao pengine wangeweza kunisaidia kwa ajili ya nafasi hiyo. Mtu wa kwanza ambaye nilimtafuta alikuwa ni huyo ambaye sasa hivi ni Askofu Ndenza. Wakati huo alikuwa anafundisha chuo cha theolojia Kongwa Dodoma. Kwa kweli nilifunga safari mpaka Kongwa kama kumtembelea tu. Nimemwambia, bwana, kwa neema ya Mungu nimechaguliwa kuwa katibu mtendaji, pamoja na kwamba bado nipo masomoni. Mimi hiyo nafasi sijui, ni kwa sababu ni uongozi wa juu sana, na bahati nzuri wewe umeshawahi kuwa katibu mtendaji, naomba uzoefu wako. Sasa ningeomba unisaidie, kazi za katibu mtendaji ni zipi? Na yule mzee akanielezea vizuri sana, mambo mengi yaliwiana na yale ambayo amenieleza Canon Ndenza kwa wakati huo akiwa Canon hajawa askofu. Basi nikashukuru. Nikarudi tena na swali la pili hivyo hivyo kwamba huyu askofu wangu tunaye sasa hivi, wewe ni mtoto wako, umekaa naye, umefanya naye kazi vya kutosha, mimi simjui vizuri. Sasa ili nifanye naye kazi vizuri, unadhani ninapaswa nifanye vipi kwa jinsi unavyomjua? Na yule mzee kweli anielezea kadiri anavyomwelewa. Kwa neema ya Mungu, hayo ndio yalikuwa msingi mkubwa sana kwangu mimi wa kazi ya sehemu ya katibu mtendaji. Na hiyo nimefaulu kufanya kazi na huyu mzee kwa miaka 5 mfululizo katika dawati hiyo ya katibu mtendaji. Watu pengine walikuwa na hivi wanaelewana vipi au kuna kitu gani ambacho kinani? Lakini siri niliyokuwa nayo ni kwamba tayari nilipata misingi kutoka kwa wale ambao walifanya nao kazi, lakini wale ambao waishakaa katika dawati hilo. Kwa hiyo nilikuwa Natembea katika hiyo. Hicho kilinisaidia sana kuishi na kufanya kazi vizuri sana na cha kupewa. Na hata nilipoondolewa baada ya hapo nikaenda parishini, nimefanya kazi kwa parishini, baadaye nikatolewa nikapelekwa nikawa kama nani afisa tawala kituo cha afya. Kuna changamoto nyingi, sio kwamba sehemu zote nilitoka katika hali ya nani, sehemu nyingine kuna tuhuma ambazo zilikuwa zinaibuliwa tu, si amefanya nini, kumefanya nini, inabidi niondolewe. Mimi hayo yote sikuangalia. Mimi kikubwa nilichokuwa naangalia kwamba Mungu ndiye aliyeniita, na kama ameniita na kunipa kazi hizi, ina maana hakuna kazi isiyokuwa na changamoto, na kama kila kazi zina changamoto zake, kila mtu ana mahali pa kukimbilia kwake. Lakini mimi nilichoona tu kwamba maadamu ni Mungu ndiye aliyeniita, kwa hiyo sikuwa na kimbilio lingine yote, masuala yangu yote nilikuwa namkabidhi Mungu. Kwa hiyo sikuwa na roho ya kushindana na mtu, sikuwa na roho ya kumjibu mtu. Kama kuna tuhuma zozote zinatolewa, kwa kweli sikuwa nazijibu. Kwa hiyo tumekaa nimezunguka katika maparishi, baadaye nikarudishwa tena katika ofisi ile ile, kitu ambacho kwangu kilinishangaza. Kilinishangaza kwa sababu kwa kweli baada ya kutoka pale, askofu wangu siwezi nikasema vibaya, lakini kwa wachungaji wenzangu paliibuka maneno mengi sana. Huyu alisema hivi, huyu akasema hivi, huyu akasema hivi, lakini sikujibu tuhuma yoyote. Mimi kwangu niona ni sawa tu, lakini cha ajabu ninarudishwa tena mahali pale pale. Basi nikamtukuza Mungu tu katika hili. Nikatumika naye tena kwa muda ya miaka 2 katika ofisi hiyo, japokuwa kwa hii safari ya pili sikurudishwa pale kama katibu mtendaji, bali nililetwa pale kama kaimu katibu mtendaji. Kwa hii miaka 5 nilikuwa katibu mtendaji, lakini hii miaka 2 ya nyongeza ambayo nimerudi kwa mara ya pili nilikuwa na kaimu. Ndipo baadaye pakatokea mabadiliko haya ambayo baadaye nimekwenda parishini, na parishi yangu ya kwanza baada ya kutoka pale ofisini nilipelekwa Kiloleni, kwa sababu sasa muda wangu wa kustaafu ulikuwa umekaribia. Pale Kiloleni nimetumika kama miezi mitatu au minne. Baadaye mzee akasema hapana, kwa nafasi yako na jinsi ulivyo hupaswi kuwa nani mchungaji wa parish, unapaswa kuwa rudini. Ndio nikahamishiwa ng'ambo. Kwa hiyo hata pale nani Kiloleni nilipopelekwa, waliambia wale watu kwamba ninapelekwa pale ili nistafie pale, na mimi nilikuwa najua kwamba nimepelekwa pale kwa ajili ya kustaafu, lakini jinsi Mungu alivyozungumza na baba askofu sijui, akaniambia hapana, hutakiwi nani hapo, kwa hiyo nakuhamia ng'ambo, nakuhamishia ng'ambo. Kwa hiyo nimekuwepo ng'ambo takriban kwa miaka 2 yangu ya kumalizia katika kufikia umri wangu wa kustaafu. Kwa hiyo kwa ufupi, historia yangu katika utumishi ya namna hiyo. Na sehemu zingine ambazo nimetumika, niliwahi kutumika kama rudin dinari ya Isevya, na nitumika kama afisa tawala kituo cha afya Mtakatifu Filipo. Lakini pia katika miaka hiyo yangu mitano ya katibu mtendaji pia nilikuwa ndio meneja wa St. Peter's Secondary School. Wakati huo mkuu wa sekondari alikuwa Mzee Simon Kiara. Basi alipokuja yule baba yao, naye alieleza nia yake yote kwamba tumepata taarifa zako zote, ili tuweze kufanya vizuri kazi hapa lazima tuwe na wewe, na kwa sababu hiyo tupo tayari kukulipa mshahara wowote utakaohitaji wewe. Mimi nikamwambia ni sawa, unachosema ni sawa, kama nikulipa mshahara nimeshalipa vya kutosha, kama nani nani, lakini sasa hivi ninajisikia kufanya kazi ya Mungu, na hata mpaka sasa hivi tunapozungumza tayari nina barua ya kwenda kuripoti chuoni. Kwa hiyo nilikwenda na barua yangu kabisa, kamuonyesha barua hii hapa, soma. Yule baba yao akasema, ah, kumbe unasomea mambo ya Mungu. Kwa sababu nilipokuwa naambia hao wengine kwamba kusoma, walizani tuna hii secular knowledge, kwamba kama ni kusomesha tupo tayari tutakusomesha tu kama una nia ya kusoma. Sasa hivyo nani, so, kwa mambo ya Mungu, sasa kwa mambo ya Mungu kwa kweli siwezi nikasema kitu chochote, ila ninachokuomba kitu kimoja, nenda ukasome, ila kila unapopata likizo huwa unakuja hapa unafanya kazi, hata ya wiki 2, ya miezi 2, mwezi, kila unapopata likizo huwa unakuja hapa. Nikamwambia sawa, nitafanya hivyo. Hiyo ilikuwa naweza kusema temptation yangu ya kwanza. Temptation ya pili ni kuhusiana na eneo hili ninaloishi. Kwa kweli nilikuwa sifahamu kwamba ninafahamika vipi katika eneo hili. Kulikuwa tunakaribia kipindi cha uchaguzi mbele yake, kama ilivyo sasa hivi kuna chaguzi ambazo zinategemea kufanyika. Walikuja wazee wa chama cha CCM, Wazee watatu wakanijia hapa hapa nyumbani, basi tukasalimiana, nilishangaa wakajitambulisha na walichoniambia ni kwamba bwana, sisi tumekuja katika mtaa huu, hatujaona mtu yoyote ambaye tunaweza tukamsimamisha katika masuala ya uongozi kama wewe, sababu miaka mingi nyuma yake ambaye alikuwa anashika nafasi hapa ni jamaa mmoja wa CUF. CCM walijaribu wote wasimamisha, walikuwa hawamsikii yule. So mtu pekee ambaye tukimsimamisha na tunaweza tukapata ushindi katika mtaa huu ni wewe. Kwa hiyo tunakuomba wewe uwe mgombea wetu katika eneo hili. Mimi niwaambia kwa kweli hiyo ni swala ngumu, kwa sababu mimi kwa asili sio mwongeaji, sijui kuongea. Haya mambo ya siasa nitayawezea wapi? Kusimama kwenye majukwaa humo nitasema nini? Ninavyosikiliza maneno yanayozungumzwa wanavyochambwana huko, mimi nitayawezea wapi? Wale wazee walichoniambia ni kitu kimoja, akamwambia hayo sio ya kwako. Sisi tunachohitaji ni kitu kimoja tu, ukubali. Ukishakubali swala ya majukwani, wewe utakuwa unasimama na kuwasalimia tu, hayo tutayafanya sisi, wala isikupe shida. Naona sasa haya yote ilikuwa ni kama ni vipingamizi kwangu ili nisiende chuoni. Nikamwambia asante, nashukuru kwa kuniona na kunithamini kwamba ninaweza nikachukua nafasi kama hiyo, lakini kwa ufupi ni kwamba sitaweza kwa sababu hapa nilipo kwanza nimechelewa. Nilikuwa nimeshachelewa wiki 2 kabla ya nani chuo kimeshafunguliwa. Kwa hiyo nikamwambia hapa nilipo nimechelewa, hivi nategemea kesho kutwa nisafiri niende nikasome chuoni. Kwa hiyo wakaniacha. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yamenitokea, naweza kusema katika kipindi cha transition kutoka katika hii kazi ya duniani na kuingia katika huduma ya Mungu. Lakini nashukuru Mungu kwamba hatimaye wote walinielewa na nikaondoka nikaenda chuo. Ni kweli katika huduma ya kichungaji kuna mambo mengi, kuna mambo mengi mazuri, lakini kuna mambo mengi ni magumu. Lakini jambo kubwa ambalo inatakiwa hasa ni uvumilivu na kujua nani aliyekuita. Basi uvumilivu na kujua nani aliyekuita. Wengi wanafeli, wanashindwa kufikia nani target, aidha kwa kukosa uvumilivu au kwa kutokujua nani aliyemuita. Sababu changamoto zingine za kibinadamu zipo wazi, zinajitokeza, na zinapojitokeza wewe baadaye ya kukaa na kumwangalia yule aliyekuita kwenye huduma, unamwangalia mwanadamu. Kila mwanadamu ana udhaifu wake. Kama utalijua hilo, utakosa uvumilivu, na kama hutajua nani aliyekuita, utafikia mahali utaacha kazi. Kwa kweli kuna changamoto nyingi sana sana. Mimi nilikuwa naambia hata wachungaji wenzangu wakati mwingine kwamba mimi nina faida kubwa sana. Nilikuwa nawaambia kama mzaha, mimi nina faida kubwa sana kwa sababu nimekuwa kiongozi, tena kiongozi mkubwa katika maeneo ya duniani. Kwa hiyo ninajua jinsi ya kuwaongoza na kuwatawala watu kidunia. Alafu sasa Mungu amenipa tena nafasi nyingine ya kuwa kiongozi katika upande wa imani, upande wa dini. Kwa hiyo tayari ninajua nani. Kwa hiyo sasa mimi naweza kusema ni namna gani unaweza kuongoza watu wa duniani na namna gani ambao unapaswa kuwaongoza watu wa makanisani. Kwa hiyo ni advantage kubwa sana ambayo kwangu mimi ninayo. Na yamkini kwa kuchanganya experience ya huku na huku ilinisaidia sana kutembea vizuri. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba yote katika yote, katika kazi ya Mungu inachohitajika sana kumtazama Mungu. Basi hamna kitu kingine. Na utakapokuwa mwaminifu mbele za Mungu, mambo yako yatakwenda vizuri. Japokuwa sio kila jambo ambalo litakwenda kiurahisi rahisi, maadamu Mungu analiruhusu. No, kuna mengine ili upate kufanikiwa ni lazima upite katika magumu, ndio hatimaye utafanikiwa. Kitu ambacho naweza nikamshuhudia Mungu ni kwamba kwa mfano mazingira hapa nyumbani, hizi nyumba zote unazoziona hizi ni nyumba ambazo nimezibadilisha nikiwa kanisani. Mara ya kwanza nilikuwa na nyumba hii ya kwanza na nyingine ya pili iko hapa. Zote zilikuwa ni nyumba za miti. Lakini kwa ajabu Mungu mwenyewe alivyokuwa ananibariki na kuniongoza na kunifanikisha, nilikuwa nafanya yani kidogo kidogo. Hicho hicho kidogo nilichokipata ndicho kilichonisaidia. Na ndio nikaja kuamini Lile neno moja ambalo linasema heri kidogo chenye baraka kuliko kingi chenye laana. Kweli kidogo chenye baraka kitakusaidia kufanya mambo mazuri na makubwa kuliko kikubwa chenye laana kwenye njia ambayo sio sahihi. Utakuta hata ukipata kinavyoyeyuka haijulikani na utashindwa kuanza kufanya kitu cha maana. Nachomwadhimisha Mungu, na hata mpaka hivi sasa na staafu, kuna baadhi ya wachungaji wakati na karibani walikuwa wanakuja hapa na waleta hapa, walikuwa wanashangaa, hivi kweli una nyumba kama hii? Hii nyumba umeijenga jengaje? Na kwa kwangu mimi ilikuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu mimi ninapoingia katika utumishi tayari nina watoto wakubwa wakubwa, wengine wapo sekondari. Na hata wakati nakwenda kuchukua degree yangu, mimi nachukua degree na kijana wangu wa kwanza naye yupo chuoni anachukua degree. Kwa hiyo mimi ninahudumiwa na papo hapo nataka kumhudumia mtoto wangu. Lakini Mungu alivyo ajabu aliweza kutufanikisha. Mimi nisoma vizuri na kijana wangu akasoma vizuri na hata watoto wengine wote wamesoma vizuri. Siwezi nikaeleza kwamba kuna kitu gani kikubwa sana ambacho labda nilisaidia pale ambacho kilisaidia kufanikiwa hayo, lakini namwadhimisha Mungu kwamba kweli unapofanya kazi kwa imani na kweli ukajitegemeza vizuri kwa Mungu wako, Mungu huwa anafanya. Na pia iongezeke na akili yako wewe mwenyewe kwamba katika hiki kidogo ninachokipata, je, nikitumie vipi? Unafahamu wachungaji wenzangu walio wengi wanashindwa kuendelea kwa sababu ya kung'ang'ania kwamba ninachopata ni kidogo. Na hiyo kama hicho hicho kidogo ukiupangilia, shida ni priorities, kwamba mimi katika hiki basi kiasi hiki nifanye hivi, kiasi hiki ni nile, na Mungu atakubariki hivyo hivyo. Lakini sasa ukisema hiki ni kidogo na siwezi nikafanya hiki kitu chochote, kitaendelea kuwa kidogo na hutafanya kitu chochote. Kwa hiyo mimi hicho hicho kidogo nilichokuwa nakipata, sehemu kwa sababu nishapanga sehemu nitasomesha, sehemu nitanunua matofali mawili, basi nilikuwa nakwenda hivyo hivyo. Kwa hiyo hata hii nyumba ya kwanza mpaka kuibadilisha hivyo ilichukua muda, hatimaye nikaja kukamilisha. Baadaye nikaja kuibomoa hii nyingine, nikaanza kuijenga hii kubwa, nayo imechukua muda kwa hatua kidogo kidogo hivyo hivyo. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi nakiona kwa Mungu ni jinsi ambavyo wewe mwenyewe unajitreat na jinsi ambavyo unatumia akili kwa kile ambacho Mungu anakupatia. Wengi wanategemea sana labda upate kingi ndio ufanye mambo makubwa. La, hicho hicho kidogo ukikiweka katika mipangilio mizuri utafanikisha na malengo yako yatafika.